Saa hii nimeshukuru watu wa Mount Kenya wameanza kuamuka. Mliona Kikuyu mwingine hapa anachapa Gachagua. Nilifurahi sana. Wakikuyu nimewapongeza. Tukienda hii maandamano, tafadhali nyinyi mkue mbele, sisi tukue nyuma. Sababu hamjaienda maandamano, in fact hawajaienda. Sisi tunataka mkue mbele, mkikufa watano, sisi bado tuko hapa nyuma, tunaendelea kuwapea maji mkinawa. Mimi ndawabebea maji. Thank you. Kwa majina naitwa Dennis, wale wanijui. Na mimi bado tu tunataka kuongelea hii maneno. Sawa, nimesema kwa majina naitwa Dennis, mnanisikia? Na hii maneno bado tunaendelea kuongelelea hii maneno ya kuumana sisi wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mkiangalia leo kumekuwa na maandamano pale Mombasa, na ni Waislamu walikuwa wanaandamana, lakini kulikuwa na judges wa saba, the stupid judges wa saba. Mmoja tu ndiye alikuwa mwerevu, wakabaki wa sita. Hao wa sita walikuwa Wakristo. Imagine. Sasa hii nchi inafaa pia tulete Waislamu kidogo wakuwe second in command. Sababu ukiangalia Wakristo hawa saba hawa majaji wa sita wote ni kumbavu, hawakuwa wanafikiria. Tukianza na Martha Koome, is a stupid woman. Anakaa tu kwa kiti alafu anatoa ruling ya ujinga bila kufikiria. Mimi nataka kuambia Waislamu, na Waislamu wangapi wako hapa? Nataka kuambia Waislamu, Wakristo they are very stupid. Very stupid. Mimi sikuwa hapo nikitoa hiyo ruling. Mimi sio stupid, lakini Wakristo wale walikuwa pale kwa koti, Supreme Court. Tukianza na Martha Koome, Philomena Mwilu na ule Smoking Wanjala, na hiyo those people are very haki wakufikiria wakitoa hiyo ruling. Nyinyi mkiangalia saa hii, hii nchi inafaa tubadilishe katiba. Hii katiba ikuwe kama ya Tanzania. Mkristo akiwa ndio president, Muislamu akuwe ndio mdogo wake. At least kama mdogo wake angekuwa Muislamu, hii ujinga haingefanyika. Sababu hata Korani iruhusu upuzi kama hiyo. Na ndio muona Waislamu peke yake ndio wameweza kuandamana huko Mombasa. Kwa nini nyinyi Wakristo hamjaandamana? Si nyinyi mna support hii kitu? Mimi nawauliza, si nyinyi wote ni Wakristo hapa? Nyinyi mmeona kuna Mkristo ameandamana? Hakuna. Lakini Waislamu wamejitolea na wakasema hawataki hiyo kitu kabisa, na wameandamana ya ukweli. Na mimi nimekuja kuwaunga mkono. Sababu hata saa hii ukiangalia Uislamu na Ukristo, Uislamu ndio second in Kenya, alafu Wakristo wanaongoza. Kwa nini tukue tunasukuma tu Waislamu kando? Bwana, saa hii imefika wakati ya Waislamu pia wakuwe hapo juu kidogo. At least hii upuzi yenye wale majaji wa saba, wale majaji wa sita walikuwa wanatoa itaisha. Kama Smoking Wanjala amesoma hivyo, aki hakufikiria. Hata mimi nashindwa bwana. Na anaitwa Wanjala Muluya, yani Muluya mjinga kiasi gani? Aki Smoking, aki huyo jamaa ndiye amesoma hapo. Anaongeanga kizungu tamu sana. Yaani kizungu ilipotea mpaka akatoa ruling ya ujinga kama hiyo. Na huyu mama, mimi nataka kuambia huyo Koome anakaa tu Koome. Huyo mama akili yake yuko sawa. Sababu kutoka tu achukue hiyo kiti pap, hizo koti siku hizi wa Kenya hawana imani nayo. Anaendesha hiyo koti ni kama choo anaendesha. Maneno ingine nataka kuongelea ni Gachagua. Unajua huyu jamaa ushaiona choo? Choo inaingianga kila kitu, si ndio? Gachagua ako kama choo. Kila kitu anatoa kwa mdomo bila kufikiria. Unajua ukienda choo hata unaanguka tu ndani, kitu inaweza anguka tu ndani. Sasa Gachagua afikiriangi, anatoanga tu kitu. Mdomo ya Gachagua inanukanga tu kila siku. Na mimi nashindwa aliokota wapi ule jamaa.
Sababu saa hii nimeshukuru watu wa Mount Kenya wameanza kuamka. Mliona Kikuyu mwingine hapa anachapa Gachagua. Nilifurahi sana. Wakikuyu nimewapongeza. Tukienda hii maandamano, tafadhali nyinyi mkue mbele, sisi tukue nyuma. Sababu hamjaienda maandamano, in fact hawajaienda. Sisi tunataka mkue mbele, mkikufa watano, sisi bado tuko hapa nyuma, tunaendelea kuwapea maji mkinawa. Mimi ndawabebea maji. Sababu saa hii ukiangalia ati wanaandamania wapi? Mchina ati amefunga. Kwani acha nikuulize, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anawaambia sisi tunataka tu tukue na makampuni zetu hapa, tutengeneze manguo zetu hapa, walituambia nini? Huwezi funga mitumba, huwezi. Kwani saa hii ni nini inafanyika? Si ndio hiyo ndio wameletewa? Saa ile tulikuwa tunawaambia hapana, wakaanza kupiga Raila vita, eti Raila anataka kufunga haso yao. Saa hii wacha niwaambie, saa hii wa Kenya, saa hii hatungekuwa tuna import mitumba. Saa hii singekuwa nimevaa kiatu na kaa namna hii. Saa hii ningekuwa naenda pale kwa kampuni ninanunua kiatu. Kama saa hii tungekuwa, mimi saa hii ningekuwa ushago, nafuga pamba yangu polepole, ule wa kupeleka kwa kampuni anapeleka, ule wa kushona anashona. Nyinyi mungekuwa hapa Jacaranda kweli? Si mungekuwa kazi? Sasa saa ile tulikuwa tunasema hiyo maneno, wakumbavu wengine wanakuja kutuambia ati kazi ni kazi. Sasa si kazi ilipatikana pale kwa Mchina, anawauzia kila kitu bei ya chini, eti saa hii wanaandamana. Niliwaambia ni ujinga walikuwa wanafanya. Wanaandamania nini? Sisi hatuwezi wasaidia hiyo upuzi. Sisi kitu tunaweza fanya ni kuandamania baba peke yake. Kwanza wameletewa investor kule wapi? Na hiyo mall iko Kiambu. Alafu wanampiga vita, wakuwe jobless wote. Sababu saa hii investor amekuja Kuria, mtu mwenye sijui alikanyaga shule ya wapi huyo jamaa. Huyo jamaa ni bangi tu, bangi ndiyo inamcontrol kufikiria. Ako na macho ya red, sijui alikunywa wapi huyo. Sababu investor ako hapo, anawasaidia, ame create employment kwa watu. Kumbavu anakaa tu mahali anaenda kusema eti wafunge. Ni wangapi wamekuwa jobless hapo? Kwa hiyo mall mimi najua huyo Mchina hakuajiri Mluya, Mjaluo ya kabila zingine. Hiyo mall ilikuwa Kiambu, ilikuwa imeajiri wa Kikuyu. Haikuwa imeajiri sisi. Alafu mnakuja hapa sisi tuwasaidie maandamano. Stupid. We cannot help you. We will not. We will not help you. Sisi tutaenda maandamano tu ya baba peke yake. Na imefika bado ni siku ngapi imebaki by the way? Ni siku 7. Na inawaomba tafadhali tununue firimbi hiyo siku. Hiyo siku tukishapata firimbi, ikifika tu siku tupige na tuingie kwa barabara. Asante. Yeah? Oh, ni